Sababu ingine fiche inayofanya usaidie mtu usisaidie. Sitaficha sasa, nitaongea ukweli, munikatae, munipende, hivyo ndivyo itakuwa. Sitaki kuona vita kwa mzee, sitaki kuona vita kwa mzee, kwa sababu hata kama ni kotini tukienda kusimama, swali litakuwa mwanawake ni nani kati yenu nyinyi nyote? Nani atasimama? Mbona mnataka kunikunja kunja? Mnataka kunikunja kunja kwa nini? Yule mwenye ananipiga kuja simame hapa niambie ananikunja kwa nini? Sitaki mtu anipiga. Alfayo kuja. Kuja ndugu yangu, kuja Alfayo, Alfayo please. Na kuheshimu ndugu yangu kuja.
Mimi my brother nimemsupport hiyo yenye amesema. Kama kuna mtu alikuwa amejitolea kwa mfuko wake akasaidia baba, nimemrudishia shukrani. Lakini msitukuje kama samaki mbichi. Tuko watoto wa Tito. Hiyo lugha yenye inatumika hapa, mimi peke yangu naweza nikakubali huyu mzee arudishwe moja na nitakaramia kila kitu, nitakaramia, nitamrudisha moja. Tito
Please, please, please. Please, tunakuheshimu. Hapa umwami. Say please, please, please. Kelele sitaki. Kelele sitaki, please. Hakuna vita. Hakuna vita. Tumekuja matanga ya huyu mzee. Tafadhali, mtu mwenye ana neno na anasikia anaumwa akuje hapa. Asimame hapa. Lakini sio kupiga piga doma hapo, sio vita. Huyu ni ndugu yangu. Namheshimu sana. Na ninamrudishia heshima kwa yote amefanya. Yale alifanya, nina uhakika ya kwamba alifanya kwa upendo wa baba wake katika familia. Ndugu yangu profesa ni baba wetu, na hilo jambo ndugu yangu John amesema hapa, baba aliniambia mimi wakati niliingia kwake akiwa na nguvu akiongea. Profesa ni kama walikuwa marika wakati walikuwa wanalewa na baba. Kwa hivyo mimi siwezi kukanusha, kwa sababu hata umri ya profesa inakubali aheshimiwe. Tumuulize maswali atujibu, mahali hatuelewi tuende kwake, akitukanya tusikie. Na ndugu yetu profesa, kulingana na yeye ninamjua ni tangu nikiwa mdogo, sijamuona amepatilika jamani, sijamuona amepatilika. Labda tumpatilishe. Ni mtu ambaye ameokopa Mungu na roho moja. Kwa hivyo ile kitu ambayo nitaomba, kati ya huyu marehemu amelala hapa, tuna siasa inatembea kati ya kanisa na ingine, lakini ukweli ndio huu. Mzee kama alikuwa anashiriki Jordan wakiwa na mama yule ambayo alitoka katika ndoa akiwa mama yetu, nilimpenda na ninamheshimu, na alirudi katika mji wake akae huko, hakuwa na ubaya. Kilichomfanya mzee awe na uchungu atamke maneno, mbona huyu tulianza safari na yeye na tulikuwa tumesikizana, na akaniambia hakuna kinaweza fanya arudi huko. Kumbe alikuwa ananipotezea maisha. Ule uchungu ukammaliza mzee mara tatu. Sasa ni kutafuta usaidizi, na ukweli wa mambo ndio huyu, ndugu zangu, nyumba ya Tito haikuwa na watu ambao walikuwa na uwezo wa kifedha, na huo uwezo ndugu zanguni, ambao Mungu alibariki kwa njia moja ama ingine, ukijitolea kusaidia nyumba ya Tito, jioji, jiangalie, amua kama utasaidia ama utasaidia, kwa sababu sasa venye kunaendelea kunaonyesha mafurugano haya. Tukizika huyu mzee, Hii jamii X ko imeisha. Ukweli tuongee, kwa sababu kama si hivyo, mbona tunakombania mwili wa mzee na ni kanisa, si sisi jamii tunapigana. Ndugu yangu, kenye kitu ungefanya wewe ndio umefiwa, ungerudi upande wetu, waambie mchungaji, chukua nafasi hii, kwa sababu ni kama sasa unajichinjia mwenyewe. Najua hamtanipenda, lakini ukweli ndio huo. Wewe ungekaa tu kando useme baba alisema hivi aliponiita, na nikawa wa karibu, kwa sababu mtumishi wa Mungu wa kanisa lake alikuwa mbali. Alisema mimi niwe wa kumsika. Wapendwa, mimi nimeketi hapa, nataka tumsike mzazi wetu tukiwa chini wa kanisa lake. Hakuna jambo litatokea ndugu yangu likufate, likukosanishe ama likutoe katika njia ya Ukristo wako ama katika mambo yako yote. Mungu atasiti kukupigania na kukuonekania. Lakini sasa tukiendelea hivi tunaonyesha ubabe. Mimi nikiongea ni nani? Ni nani huyu anataka kunipinga? Please, hilo jambo tuondoke ndani. Ninaomba tena, ninasema please, hilo jambo tutoke ndani, tuachilie kanisa la mzee liendeshe ibada ya mzee, tusindikize mzee pole pole. Na sitaki kuona mafurukano. Nikiona wacheni haya mnasema assistant chief wako hapa ama nyinyi muko namna gani, nitasimama nikiwa Tito na nitakataa. Chukua kipaza sauti, endeleza maneno.
Haya, kipaza sauti napea nani? Tulikuwa tunaomba kwa heshima tufanye sadaka maalum. Nani anatusimamia sadaka maalum? Kuna yule jamii ilialika.